Siri ya Baraka za Yakobo. Haleluya. Siri ya baraka za nani? Za Yakobo. Kumbukeni, nimeendelea kusisitiza sana ya kwamba kama tunahitaji kusonga mbele kiroho, kusonga mbele katika maisha ya kila siku, ni lazima tujifunze kwa wazee wa zamani. Nimekwisha kuambieni ya kwamba katika dunia hii tunayoishi hakuna kitu kipya, hakipo. Hata mhubiri anasema hakuna jipya chini, halipo. Zaidi sana tunayoyafanya, tunarudi katika vitu ambavyo wazee walipita, wengine wakaona havifai, si ndio tunaona vinafaa. Hivi niwaulizeni kizazi hiki cha sasa hivi, ile simu kubwa ile kubwa kabisa ile inaitwaje? iPad ni kampuni ya Apple. Yaani ikiwa ni iPad, ikiwa ni ya Samsung, ikiwa nani, tunazitaja jina moja, tablet, si ndio tunaita hiyo tablet? Tablet maana yake ni nini? Imetokana na table, ni zile mbao mbili za Musa. Kwa hiyo tumerudi kule kwenye kutumia mawe, au tunajidai wajanja, wakati hata Musa alishavuka huko akaenda kutumia ngozi, si ndio kwenye tablet. Sasa leo natamani sana ili somo liweze kuingia kwenye akili yako, Roho Mtakatifu akusaidie uweze kulielewa, kwa sababu kuna kitu ambacho utakifahamu leo kitabadili maisha yako kabisa juu ya mtazamo wa maisha jinsi yalivyo. Ukimwona Yakobo utajua kwamba kuna siri iliyoko ndani yake na ni kubwa sana. Hebu turudi kwenye kitabu cha Waebrania tuliposomewa fungu letu kuu. Hebu nione kama watu wanakumbuka. Tulisomewa Waebrania ngapi leo? Fungu la jana tulisomewa Waebrania ngapi? 35 ile ilikuwa jioni. Mchana? Mko makini. Sasa sikia hii ya leo. Kwa imani Isaka aliwabariki Yakobo na Esau wapate baraka zitakazokuja baadaye. Wapate baraka zitakazokuja lini? Katika mila ya kwetu ya Kiafrika, unapotaja watoto wako nyumbani, mara nyingi unaanza na mtoto wa ngapi? Wa kwanza. Mmoja amesema lango, yuko sawa kabisa. Wa kwanza kabisa, yule wa kwanza katika list. Hata Waebrania wako hivyo hivyo. Wakati ule nabii ameenda kumsalimia mzee Yese, aliuliza wanao wako wapi? Katika listi alitajiwa wa kwanza, yule giant wa nyumbani, na kiurefu aliyekuwa anafuatia ni mdogo wake. Na alipoanza kuja tu mzee Samueli akasema huyu masihi wa Bwana ndio huyu hapa. Akatoa chupa, Mungu akamwambia rudisha, sio. Na mzee alikazana, wako wote hapa? Anasema kuna mmoja lakini anachunga kondoo. Lugha ya Kiebrania iliyotumika ni hakaton. Kiebrania na Kiswahili vina maneno yanayokaribiana sana. Ni sana neno damu. Mwaebrania akisema damu na sisi tunasema damu, maana yake ni hiyo hiyo. Sasa hakaton maana yake katoto. Si kinakuwa kama Kiswahili hivi. Kuna kingine lakini ni katoto. Sasa utashangaa pia katika listi ya Waebrania mwandishi anavyotaja kwamba kwa imani Isaka, kwa haki ilitakiwa aseme hivi, sikia, kwa haki itakiwa aseme hivi, kwa imani Isaka aliwabariki Esau na Yakobo. Si ndio haki yenyewe hiyo? Lakini anasema kwa imani Isaka aliwabariki Yakobo. Sasa unisikilize, kuna wazaliwa wa kwanza wa aina mbili, na wewe leo utajikagua ujijue ni kundi gani. Kuna mzaliwa wa kwanza wa namba, Yaani katika mtiririko yeye ndiye mzaliwa wa ngapi? Lakini kuna mzaliwa wa kwanza wa cheo. Anaweza asiwe wa pili au wa tatu kwenye familia, anaweza kuwa wa mwisho, ila kwa cheo yeye ni mzaliwa wa ngapi? Kuna wakati inatokea mzaliwa wa kwanza wa namba, wakati mwingine anabeba na cheo. Sijui kama hapo nimeeleweka au nimekuchanganya. Lakini kuna wakati mzaliwa wa kwanza wa namba anakosa cheo, anayepewa cheo ni mwingine. Na hiki cheo cha mzaliwa wa kwanza hatoi baba yako au mama yako, sio wanaokitoa, kinatolewa na Mungu, maana ndiye anayejua watoto jinsi walivyozaliwa. Haleluya, haleluya. Anayekitoa ni nani? Ni Mungu ndiye anayetoa. Sasa utajuaje kwamba wewe ni mzaliwa wa kwanza wa cheo nyumbani kwenu na wala sio mzaliwa wa kwanza katika namba? Utajikuta kuna ndugu zako, kaka zako, dada zako, lakini wakiwa na mambo wanakuuliza ushauri wewe. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa. Ukiona we ndio unaulizwa ulizwa, kuna jambo limetokea, unasema lakini hebu mpigieni watoto wake, wanaambia mpigieni baba yenu mdogo, mpigieni mama yenu mdogo, mpigieni shangazi yenu, mpigieni msikie anasemaje. Jua wewe japokuwa ni mdogo kwenye hiyo familia, ila kwa haki ya cheo wewe ndiye mzaliwa wa. Haleluya. Ndio maana kwa haki ya kuzaliwa duniani humu, mzaliwa wa kwanza wa hapa duniani kwa namba anaitwa Adamu, lakini mzaliwa wa kwanza kwa cheo anaitwa Yesu Kristo. Ndio maana maswali yote hatumuulizi Adamu, tunamuuliza Yesu. Pakitokea hoja tunamuuliza Yesu, maana ni mzaliwa wa ngapi? Wa kwanza kwa cheo. Utaniuliza, mchungaji, unanichanganya. Yesu si alikuwepo kabla? Inakuwaje awe mzaliwa wa kwanza wa cheo? Yesu alikuwepo kabla katika roho, hakuwepo kabla katika mwili. Aliyekuwa wa kwanza katika mwili ni Adamu. Haleluya, haleluya. Ngoja nikupe dalili nyingine ya kujitambua wewe ni mzaliwa wa kwanza kwa cheo. Utajikuta unaumwa, umelazwa Bugando. Hapa kuna hospitali gani kubwa hapa? Naitwa Shinyanga. Ya mkoa hiyo. Umelazwa hapo. Alafu wanakuja kukuangalia ndugu zako. Wametokea kijijini. Kuna kijiji gani huko ndani ndani huko? Kuna Panalichiza na wapi tena? Chibe huko. Wametoka kule wamekuja kukuangalia na wako hospitalini wanakupa pole, alafu wakati wa kuondoka umefika bado hujatoka, wanakuomba nauli. Jamani, yapo hayapo? Kabisa. Hasa usije kaanza kulalamika kwamba yani hawajui kabisa kwamba nauma. Yani cheo chako kiko hapo hapo hata kama unaumwa. Haleluya. Rais ni rais hata kama yuko hospitali, atabaki kuwa rais. Yaani kuna mambo itabidi yaulize mzee, hapa tunafanyaje? Kwa sababu kinachofanya kazi pale sio ugonjwa, ni cheo chake. Haleluya. Haleluya. Ndio maana mtu akielewa haya mambo vizuri, hutang'ang'ania vyeo kwenye maofisi. Huwezi kung'ang'ania. Kwa sababu kama Mungu hajakupa cheo, hata kama ukipewa title haitafanya kazi. Kwa sababu Mungu hajakupatia hiyo. Ni mpaka Mungu akupatie. Sasa Mungu ananishangaza sana kwenye kitabu cha Waebrania. Yaani hapa ndipo nilibaki hoi kabisa. Mungu anataja kupitia Yakobo, kupitia Paulo, anasema nimempenda Yakobo bali Esau nimefanya nini? Nimemchukia. Sasa unajiuliza wamekosa nini? Paulo anatujibu anasema kabla hawajajua jema wala baya. Mungu alishasema zamani. Kwa hiyo wakati mwingine tusianze kuona kwamba jamani hii imekuwaje. Mungu alishasema zamani kabisa, havijazaliwa. Mungu ameona kule mbele, akavitazama vile vitoto, akaangalia akasema, japokuwa Esau ndiye mkubwa, lakini ubongo wake haufai. Hiki cheo sitampa, ila cheo nitampa nani? Yakobo. Kama mmeangalia vizuri tunavyojifunza, siwaoneshi upande tu wa uimara wa hawa watu, huwa naonyesha na udhaifu wao pia, ili hata wewe ujikague, usijione kwamba huendi mbinguni, kumbe kuna wenzako ambao mnafanana na waliitwa mashujaa. Haleluya, haleluya. Hebu tuangalie kidogo jinsi wanavyozaliwa. Juzi nikiwa nafundisha hapa nilisema kwamba wakati mwingine unaweza ukajitambua kwa kuangalia jinsi ulivyozaliwa. Maana Biblia inasema hata mtoto hujijulisha kwa matendo yake. Kwa hiyo mtoto anaweza akajulikana kabisa huyu atakuwa nani, atakuwa nani, atakuwa nani. Ndio maana tunavyoendelea kusoma katika Mashujaa wa Imani utagundua kwamba baada ya fungu ambalo la leo tutakuja fungu lingine ambalo linasema kwa imani Yakobo aliwabariki watoto, lakini akiangalia mambo ya mbele. Ina maana alianza kuwasoma jinsi walivyo. Na wewe ukiangalia maisha yako jinsi yalivyo, jinsi ulivyokuwa, jinsi ulivyozaliwa, unaweza ukadetect, unaweza ukajua kumbe nilianza kutabiriwa zamani, kumbe ilikuwa kuna dalili zinaonyesha kwamba mimi nitakuwa nani baadaye. Nisikilize vizuri. Ukiona mtu ambaye anahangaika sana na swala la kusoma, nimesemaje? Yaani unakuta kila akijaribu kutokeza kwenye maisha amepigwa knockout. Anafika hapa kidogo anajaribu kusoma, mambo hayaendi vizuri. Anafika hapa watu wa kumsaidia ada wanapotea. Anajaribu kufika hapa tena anasoma vizuri, mitihani inakuja amesahau kila kitu, anapata zero. Huyu mtu laiti angelijijua asingekata tamaa, kwa sababu huyu mtu ni chombo, ndio maana shetani anamuogopa. Hujanielewa vizuri? Shetani hawezi kupiga vita kitu ambacho hakilipi. Hapotezi muda. Kama kuna mwekezaji mjasiriamali makini ni shetani. Hawezi kupoteza muda ashambulie mtoto tu. Wengi ambao unakuta watoto katika sekondari wanashambuliwa katika masomo ni vyombo vya baadaye. Na usije ukasema mchungaji unaongelea mambo ya dini. Siongelee habari ya dini. Anaweza akawa ni chombo cha baadaye kwa taifa. Mungu atusaidie tuelewe hili. Angalieni, kuna watoto ambao wanasoma sekondari, wanatokea familia nzuri kabisa za kidini, hawana shida. Hao watoto kwao kuna ibada, lakini bado anapagawa na mapepo. Na kuna mtoto hana mpango na dini, mzazi wake hasali, yeye haguswi na majini, na wote wako sekondari moja. Na tusivyojua mambo ya kiroho, mtoto wa fulani akipagawa na mashetani sekondari, tunaanza kusema mzazi wake huenda kuna vitu anafanya. Mungu awasamehe sana. Maana kuna baadhi ya wazazi hata hawafanyi chochote, ila tu shetani amegundua yule mtoto ni wa aina gani, anahitaji kumshambulia. Haleluya, haleluya. Mshike mkono jirani yako, muulize hiyo inaingia kichwani? Anza kuelewa maisha. Ngoja nikwambie, nimejifunza katika maisha yangu, sitaki kukatisha tamaa mtu yeyote, na kila ninayemwona amekata tamaa, kazi yangu ni kumtia moyo asonge mbele, kwa sababu hujui unaongea na nani. Na wakati mwingine Mungu amemleta yule mtu kwako ili uweze kumsaidia aweze kusonga mbele. Usinione hapa nilipo, na mimi nina watu walionisaidia ambao bado nawakumbuka. Na usinitazame hivi nilivyo ukaniacha hivi hivi, hata na mimi kuna watu walionikataa, walionikatisha tamaa, walioniponda, lakini kuna waliosikia nikipondwa wakanishika mkono wakaniambia njoo pembeni tuongee, usisikilize ulichokiambiwa, songa mbele. Haleluya. Nilikuwa namwambia Pastor Ntabindi asubuhi, kuna mmoja alinichukua nikakaa nyumbani kwake mwezi mzima. Mwezi. Mchungaji akaniambia njoo kae hapa. Kaa hapa. Wala usifanye kazi yote, kaa hapa, nataka kuongea na wewe tu. Na aliniuliza, hivi wewe unajijua kweli? Nikamwambia mimi sijijui. Akaniambia sasa kaa chini nikwambie wewe ni nani, maana hujijui.
Lakini nimekata tamaa, sitaki tena uchungaji, mimi sitaki. Akaniambia sikiliza, hata kama uende wapi, wewe ni mchungaji tu. Njoo hapa nikufundishe wachungaji wanakaaje. Mnamfahamu mzee Bernard Mambwe? Ndio huyo. Mwezi mzima niko nyumbani kwake tu, siendi popote. Anaenda kazini, akirudi tunakaa. Ananiambia kaa nikwambie, inakuwa hivi, inakuwa hivi. Namwambia mzee, lakini mbona sasa mishale imekuwa ni mingi? Ananiambia wewe uliwahi kuona mtu ambaye anarusha mishale kwa asi askari? Una uniform ila hujijui. Hasa uniform zikionekana lazima adui ajihami. Hasa unauliza, kaa hapa. Hebu nisikilize. Jifunzeni kuwatia moyo watoto wenu. Mtoto ana 0 kwenye mathematics, ana namba ya kiatu 7 kwenye hisabati. Unaanza kumtishia, alafu kuna watu wengine wanajua kutishia kweli kweli. Yaani Mungu atusaidie tu. Unakuta baba badala ya kutumia neno zuri anambia njoo hapa. Mimi wakati wangu nikisoma sikuwa napata hivi. Mzee, tulete hiyo mitihani. Nisikilizeni. Hakuna aliyefanikiwa katika maisha ya kimwili au ya kiroho bila kupitia mapambano. Hayupo. Sijawahi kumuona. Mimi nioneshe mmoja, sijawahi kuona. Sijawahi kuona. Hata Yesu mwenyewe katika mwili alivyokuja, Biblia inataja kwa kuwa alikuwa mtii na mnyenyekevu, naam hadi kifo cha msalaba. Hivyo Mungu alimpatia jina lipitalo majina yote, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe. Si kwamba Yesu alipata kile cheo tu kwa lele mama, alifight. Kwa hiyo kule mbinguni akipita, malaika wote wakimpa saluti, hawampi saluti ya upendeleo, wanampa saluti ya haki. Ni mpiganaji. Haleluya. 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 Usikae tu hivi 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 tu. Lazima kuna kupambana. Elewa, ukiona mwenzako anapambana, msaidie. Ngoja nikwambie, hii nayo itakusaidia, itakusaidia. Nikwambie mimi ni mchungaji, hiyo haiwezi kupingika, lakini hata kama nimuone mtu ana dhambi iliyopitiliza, sikutumwa kuhukumu, nimetumwa kumsaidia atoke humo. Hiyo ndio kazi. Basi niambieni, kati yetu ambaye amefika hapo alipo kwa nguvu zake bila kusaidiwa na watu ni nani? Wako watu waliokusaidia. Msimuone Yakobo akiwa anasimama vile, kuna mkono uko nyuma yake. Mzee Isaka akapata taabu ya mke kutokuzaa. Kwa ni changamoto kubwa. Siku moja akamwomba Mungu, akamwambia Mungu nisaidie mama huyu ashike mimba. Mungu akasikia. Na walikuwa wanaomba na mkewe. Mama akashika mimba. Aliposhika mimba, hii mimba ilivyofikia miezi 4, inakadiriwa miezi 4 hapo, inakadiriwa miezi 4. Mama alipata tabu mpaka alitamani kama inawezekana hiyo mimba itoke. Yaani aliyekuwa anaomba mimba sasa hivi anatamani ifanye nini? Itoke. Na aliomba, ile ombi aliomba kabisa. Ukisoma Biblia vizuri, yule mama alihangaika, maana usiku akilala ni fujo humo ndani. Kama kuna saa alilala labda ni dakika 3, 4, 5. Asubuhi akiamka amechoka na vipi mama? Anasema sikulala. Akila chakula, yani ikatokea amechelewa tu kula chakula kidogo, vurugu iliyoko hapo ndani ni kubwa, inabidi jamaa leteni chakula haraka, supu inaletwa, kula haraka haraka kidogo inatulia. Mwisho akamwambia Mungu, kama kuomba mimba ndio hivi. Akamfuata Bwana, akamwambia Mungu wangu, nakusihi, hii mimba imenishinda. Sasa nimekubali itoe. Sio kila ombi linajibiwa. Usiku akiwa amelala, Akaota ndoto. Malaika wa Bwana akamjia akamwambia, we mama, huelewi kinachoendelea tumboni mwako. Hapo ndani kuna mataifa mangapi? Na hiyo fujo unaosikia hapo, vijamaa vinagombana humo ndani viwili. Lakini nikutabirie, huyu ambaye ndiye mkubwa atamtumikia mdogo. Hii vurugu yao sio ndogo hii. Kwa hiyo mama, vumilia, umebeba mataifa ndani. Kuna mataifa umeyabeba hapo. Nyie akina mama, kuna wakati mnabeba mimba hamjui mlichokibeba. Mmebeba kitu kizito ndani yenu. Mmebeba hatma ya watu fulani. Mmebeba mameneja ambao wataajiri watu wako humo ndani. Mmebeba marais wako humo ndani. Mmebeba waziri mkuu, umebeba madaktari wako humo ndani. Na Mungu alivyo, kuna mtu ameandaliwa kuokolewa na hicho kitoto ambacho kiko ndani yako. Na hata hivi ninavyoongea, najua huenda naongea na mtu ambaye ana ujauzito wa wiki. Hujui ulichokibeba. Mungu atusaidie sana. Siku ya kuzaliwa akaanza kutoka Esau. Alipotoka Esau, wanaonukuu Biblia waandishi wanaandika vizuri. Wanasema ndugu yake akafuata ameshika kisigino. Unaona? Yaani mpaka miezi 9 bado vinagombana tu. Nitatoka mimi, akanasema nitatoka mimi. Nitaanza mimi, nitaanza mimi. Unajua nikisema hivi, kuna watu wanajiuliza maswali. Mchungaji, unamaanisha watoto wana lugha yao na wanaelewana? Wana lugha yao na wanaelewana, hata vikiwa tumboni vinaelewa, mtu asikudanganye. We mama mjamzito, siku mume wako alipokufokea mtoto akiwa tumboni, niambie reaction ya katoto tumboni ilivyokuwa wakati mzee anafoka. We unajua jibu limezee, usiseme hapa. Nenda kauliza kina mama atakwambia wakati ana mimba mume akaja akafoka kafoka, huku utasikia majibu yako, kanajua. Sasa utaniuliza, mbona sasa mimi ni mtu mzima ila sikumbuki maisha yangu nikiwa tumboni? Huwezi kuyakumbuka kwa sababu yameshafutwa. Mbona hata maisha tu ya mwaka 2019 kuna vitu umesahau? Nipungie mkono kama umeanza kunielewa. Vina lugha yao. Ukitaka ujue vina lugha yao, nendeni sehemu mkiwa kliniki, mnapokutana kina mama na vitoto vingi, angalieni vitoto vinaangaliana na kucheka. Haviangalii mtu mzima na kucheka. We mtu mzima nenda ukikenulie macho kinalia, maana lugha yako hakielewi. Vina lugha yao. Kwa hiyo kikatoka kingine kimeshika kisigino, vikaendelea kukua, vinakuwa, vinakuwa, vinakuwa. Vikichunguzwa tabia ziko tofauti. Aka kengine kakawa karibu na mama yake sana. Na nitakwambia kwa nini kamekuwa karibu na mama. Kaa vizuri. Upende usipende, Rebeka alikuwa smart. Utaniambia kuliko Isaka. Ndiyo, na nitakupa ushahidi. Isaka. Jamani, Isaka. Hivi mna habari Isaka hata kuposa alishindwa? Alishindwa. Mmoja aliposema hivi akaniambia, mchungaji, wakati huo ilikuwa lazima kutafutiwa mke. Nikamwambia nenda kasome Biblia vizuri. Mzee Ibrahimu na kaka yake walitafuta wake wenyewe. Tena Biblia inasema kabisa wakajitwalia. Haikusema walipewa. Wenyewe walitafuta wakasema huyu ananifaa. Hii ndume baba yake alitazama akasema huyu usiposaidia atabaki hivi hivi. Mwisho ikabidi atafutiwe. Lakini nashukuru akatafutiwa mwanamke mwenye akili, smart. Hasa ka Yakobo wakati kanakuwa, kakachunguza, kakagundua hapa kwa mama kuna vitu kanapata hapa.
Hii ndume nyingine ikafanya kazi ya kuwinda. Ili ujue wako tofauti kabisa kwenye ubongo wao. Na Mungu ana haki kabisa ya kusema huyu nimemkataa, huyu nimemkubali. Ni siku jamaa ameenda kuwinda, amekosa chakula. Akaja anaanza kulia, na njaa, na njaa. Chakula chenyewe dengu ambazo zinalimwa mpaka hapa. Anaanza kulia na njaa, chakula jamani. Jamaa akamwambia, hamna tabu. Na jamaa anajua kukaanga. Akakaanga kama hiyo harufu mnayoisikia sasa hivi hapa. Akakaanga. Kaanga. Vikanukia, anamringishia kabisa. Basi nipe bwana, ambia. Ukitaka nikupe ukubali kwamba mimi ndiye mzaliwa. Maana wanakaugomvi kao tangu tumboni. Yaani awamu ile ulinishinda ukatoka, lakini awamu hii nina dengu. Mwisho jamaa akasema, kwani uzaliwa wa kwanza ndio nini? Nimekubali, wewe ni kaka, shikamoo kaka. Akasema leta sasa. Akala. Nikwambie ilimshusha cheo haraka sana Esau. Kwamba kama umeshindwa kujua thamani ya cheo, unaanza kuona chakula ni cha thamani kuliko cheo. Haleluya. Haleluya. Sasa wewe ufai. Siku zikaenda, siku zikaenda, mzee akazeeka. Mzee alipozeeka sasa anahitaji kutoa baraka. Anamuita, maana anakafurushi ka baraka kalikotoka kwa baba yake Ibrahim. Anako, yeye ndiye aliyekabidhiwa mikoba. Na yeye anahitaji akabidhi nini? Mikoba. Akamwambia Esau, njoo mwanangu, nitengenezee chakula kizuri kabisa nile nikubariki, maana nakaribia kufa. Wewe nikwambie ubongo ulivyo na matatizo. Baraka hazitoki mpaka unywe supu. Common sense tu. Sasa mama akasikia ile mazungumzo. Akamuita Yakobo haraka, akamwambia Yakobo, njoo, njoo, njoo. Njoo. Nimemsikia baba yako anasema ABCD. Sasa hii mikoba nataka uichukue wewe. Sasa jitahidi haraka sana. Kalete kamnyama kazuri katika kundi letu kule. Safi kakondoo kazuri, tutengeneze kwa ajili ya mzee. Akawahi, akaleta, akatengeneza. Mama akamwambia peleka. Ili ujue Yakobo ni smart, hakuondoka kwanza. Kuna maswali anahitaji ajibiwe. Ambia mimi nitaenda kule. Baba atajua nimemdanganya, atanilaani. Badala ya baraka nitabeba. Sikia mama yake, mwanangu usiogope. Ikiwa kuna laana itakayotokea nitaibeba. Kajamaa kakakubali, kama laana utabeba wewe, sawa. Swali la pili, nikifika pale, baba ni kweli ni kipofu, haoni, lakini masikio yake yako safi kabisa. Sasa akianza kunipapasa itakuwaje? Usihofu, tumia hii ngozi hii. Hiyo ni kweli kabisa, lakini yule mzee pua zake ni kali, atanusa tu atajua kabisa, hapana, huyu ni kondoo huyu. Asema basi usiogope, itakubidi wewe uchukue mavazi ya kaka yako ili harufu ya kaka yako iwe ya kwako. Sawa. Kakachukua, kakawa vizuri, kakafunga safari mpaka kwa mzee. Ili ujue yuko smart, ni mwekezaji ambaye anaanza kuangalia riski katika uwekezaji kabla hazijaja. Sijui kama wawekezaji mnanielewa. Kabla ya kuanza biashara anaanza kuangalia ni vitu gani vinaweza kutokea kwenye biashara. Ndio maana kuna wafanyabiashara wengi wako hapa, wengi, na wewe ni mmoja wapo. Huna hata bima ya duka lako na hujui kwamba kuna bima ya maduka. Ndio maana likiungua unapata pressure, maana huna nini? Huna bima. Sasa sikia, kalipofika pale ujue kako smart aka jamaa, kakamwambia baba, amka ule, roho yako inibariki. Swali likapigwa ambalo hakuwahi kujadili na mama yake. Mama hakumpa majibu, ila inabidi akili yake ifanye kazi. Kale kajamaa akili inafanya kazi haraka haraka. Sema, mwanangu, mbona umewahi namna hii? Kakajua huyu mzee ukitaka umpate, yani mjibu majibu ya kimungu Mungu.
Akasema Mungu wa baba yako amenibariki nami nimepata haraka. Mzee akanyamaza. Swali la pili, mwili ni wa Esau lakini sauti ni ya Yakobo. Ngoja ujue ubongo ni smart. Kasome Biblia vizuri. Ndume haikuongea chochote baada ya hapo. Maana akajua nikiendelea kujitetea nitagundulika. Kwa nini alinyamaza hakuongea tena? Akagundua mzee amejua sauti, na sasa ngoja nisiendelee kuongea, na hivi ninavyonyamaza mzee anachanganyikiwa kwamba huenda ni uzee wangu ndio nasababisha nisisikie namna gani vizuri. Mzee akala, akaanza kumwaga baraka, mwaga baraka, mwaga baraka za kutosha kabisa. Yakobo ndiye aliyeondoka na upendeleo wa Mungu wote. Na utaona hapa nitakapokusomea baadaye, mpaka kuna mtu alienda kumpigia ramli, na hiyo habari najua huenda hamjaifahamu. Mna habari kwamba jamaa aliendewa kwa waganga? Hamjui? Leo nitawaonesha. Kuna mtu alienda kumpigia ramli huyu jamaa, mara alimuona si wa kawaida. Ili ujue ana kale kafurushi, mama yake akajua kabisa hawa watauana, hawa watauana. Akatumia ujanja yule mama, akamwendea mzee, badala ya kumwambia kwamba unajua zile baraka ulivyogawa na Esau akaja na watoto watauana, akamwambia mzee, ninaomba uruhusu mwanangu Yakobo aondoke aende kwa kaka yangu kule kijijini kwetu, maana ninavyomuona huyu kama vile ataoa hao watoto wa hapa hao. Watoto wa hapa hawajatulia hao. Kumbe mpango sio huo, mpango ni aondoke. Lakini ujue yule jamani si wa kawaida, ameondoka ila moyoni mwake ana huzuni, dhambi inamtafuna, hatia inamtafuna, mbona nimedanganya, mbona nimekuwa hivi, mbona nimekuwa hivi. Akaendelea na ule uchungu, akafika mahali akalia, amechoka, akachukua jiwe akaamua kulala. Yuko pale amelala, ndipo malaika wanapanda na kufanya nini? Akawaona katika ndoto, akasema hakika eneo hili ni lango la Mungu, eneo hili ni lango la Mungu. Ile ndoto aliota, Mungu alikuwa anamthibitishia ya kwamba Yakobo, pamoja na maovu yako ulionayo, neema yangu inakufunika, ndani yako kuna kitu, nitakurekebisha, saa yaja nitakurekebisha. Wale malaika ni kana kwamba ni mabodyguard wanaolinda kitu cha Mungu ambacho kiko ndani ya Yakobo. Haleluya. Kuna kitu Mungu ameweka ndani yako. Ndio maana malaika wa Bwana kila saa wanakulinda, kila ukitembea wanakulinda, kila ukitembea wanakulinda. Ndio maana hata kuna wakati wewe ulidhani ya kwamba ungekufa kwenye maji, hukufa. Ulidhani kwenye ile safari ya ajali iliyotokea ungekufa kwenye ile ajali, hukufa. Kuna wakati uliugua ukadhani ndipo unaondoka, hukuondoka. Malaika wa Bwana walikuwa wako pale, wanalinda, wanakataza kabisa shetani, usimuue huyu, kuna kitu ndani yake, kuna kazi hajamaliza, kuna kazi hatuwezi kuruhusu. Malaika wanapanda na kushuka. Ndipo Yakobo anasema hili ni lango la mbinguni. Uone amebeba baraka, akaenda kwa mjomba wake akampokea, akafanya kazi, anaanza kula matokeo ya mambo yaliyopita. Akamwona binti akampenda, kama mnavyojua. Akaambiwa mahari ni miaka mingapi? 7 ya utumishi. Usiku wakati wa ile ndoa akachanganyiwa mafaili. Hey. Alipochanganyiwa mafaili akashtuka huyu aliyepewa sia. Akamwambia mjomba, mbona umenidanganya? Akamwambia hizi ni mila za kwetu, huwa haiwezekani ukamuoa. Sasa asema basi mimi bado huyu mdogo ndiye nataka. Kabla hamna shida, sisi tunakuruhusu kuchukua wote wa nyumba hii moja, kwenye mila zetu hakuna shida, ila masharti utumike tena miaka mingapi? 7. Ujue hii ndume ni namba ambayo ikikamia jambo lake Hairudi nyuma. Hebu piga picha kulipa mahari ya utumishi wa miaka mingapi? 14. Akakamia jambo lake na akampata yule mwingine. Asa kumbe kuna mgogoro anaopitia Yakobo. Yakobo anatokea familia mbili zote za waongo. Sijui kama umenielewa vizuri. Familia zote, kwa upande wa mama waongo, kwa upande wa baba. Mzee Ibrahimu kwani alikuwa mkweli? Mwongo, mwongo. Si alidanganya akasema Sara ni mna habari hata Isaka naye pia alidanganya pia, eh? Mpaka ikatokea mfalme akaona wakicheza akasema sio huyu mke wako. Wanabeba kalaana yako, eh? Huku kwao kwa mama yake, mama naye muongo. Kaka yani mjomba wake na Yakobo naye. Ona hiyo habari ilivyo ngumu hiyo. Kwa hiyo anadanganywa, lakini bado Mungu yuko pamoja naye. Hebu nikwambie. Stop kidogo, stop hapo unisikilize. Tutakapofika mchana wa leo nitakuwa naongelea nguvu ya damu, ndipo utaelewa tunaunganisha masomo haya mawili. Hebu nisikilize. Unajua unaweza ukakata tamaa ya kwenda mbinguni kwa sababu kuna dhambi bado unazo. Nataka nikwambie leo, Mungu hajamaliza kazi na wewe, yuko bize, hajasema ameshindwa. Usikate tamaa. Haleluya. Haleluya. Maana unaweza ukachoka ukasema sasa mimi kweli nitaenda. Baba yako yuko bize kukutengeneza. Hajachoka bado. Unajua Yakobo alivyodanganywa tena. Mzee alicheza triki moja huyu mzee Labani. Akasema sasa kwa habari ya malipo ya hii kazi unayofanya sasa, wanyama wote ambao watakuwa wanamilia ndio wa kwako. Ukisoma vizuri, iliwahi kutokea mzee Labani akabadilisha tena. Aliona wanyama wenye milia wamekuwa ni wengi, kesho akabadilisha akasema, sasa awamu hii ambao hawana milia ndio wa kwako. Mungu akageuza tena. Nataka nikusomee hii kabisa kwenye Biblia jinsi ilivyokuwa. Fungua kitabu cha Mwanzo 32 fungu la 25. Sasa mimi nitasoma Kiswahili changu cha kisasa. Tuko sawa? Fungu la 25. Baada ya Raheli kumzaa Yosefu, Yakobo akamwambia Labani, niruhusu nirudi nyumbani katika nchi yangu. Nipe wake zangu na watoto wangu ambao nimejipatia kutokana na utumishi wangu kwako, niondoke nao. Unajua kwamba nimekutumikia vema. Fungu la 27. Lakini Labani akamwambia, hebu niruhusu nami niseme, nimetambua kwa kuagua kwamba Mwenyezi Mungu amenibariki kwa sababu yako. Ya kwako inasomekaje? Hebu nisomeni nisikie hiyo Kiswahili cha kizamani. Inasema Mwanzo 30, samahani. Sentensi inasema nimetambua. Tuko sawa? Tuko sawa? Neno nimetambua katika lugha ya Kiebrania sio kutambua kwa kuelewa, ni kutambua kwa kupiga ramli. Ndio maana kuna pepo wa utambuzi. Mnakumbuka hiyo habari eh? Ndio maana Kiswahili hiki kikaweka neno la Kiebrania kama lilivyo, ikasema hivi: lakini Labani akamwambia, hebu niruhusu nami niseme, nimetambua kwa kuagua. Alienda kupiga nini? Na ukitaka ujue jamaa alikuwa ni mtu mshirikina. Si mnakumbuka Yakobo alivyoondoka kuna miungu wa mama alichukua. Kwa hiyo jamaa alienda akashtuka, mbona siku hizi na ng'ombe wengi, mbona kondoo amekuwa wengi? Akaenda kwa mganga wake, hebu nipigie ramli. Mganga akapiga, alipopiga akapiga, we, ndani yako una mtu ambaye ana baraka za Mungu.
Inaanza kuingia akilini kidogo hii au haingii vizuri? Kumbe kuna watu ukiwa nao maishani wana baraka za nani? Za Mungu. Tuendelee kidogo usikie haya maneno ya Kiswahili cha kisasa, maana nitamalizia hapa. Fungu la 28. Taja ujira wako nami nitakulipa. Yakobo akamwambia, wewe mwenyewe unajua jinsi nilivyokutumikia na jinsi nilivyowatunza wanyama wako. Kwa kuwa kabla sijaja ulikuwa na mali chache tu, lakini tangu nifike mali yako imeongezeka kwa wingi sana, na Mwenyezi Mungu amekubariki kila nilikokwenda. Lakini sasa nitaitunza lini jamaa yangu mwenyewe? Labani akamuuliza, nikupatie nini Yakobo? Akamjibu, hutanipatia chochote. Nitaendelea kuwatunza wanyama wako ikiwa utalifanyia jambo hili. Lipi? Niruhusu nipite kati ya wanyama wako wote leo, nitenge katika kundi kila kondoo mwenye madoa na mabakabaka, kila kondoo mweusi na mbuzi walio na madoadoa na mabaka mabaka. Huo ndio utakuwa ujira wangu. Nataka ni stop hapa nikufungue akili. Screw. Hebu nitazame. Nitazame. Nataka hiyo akili tuifungue hizo screw. Nisikilize. Mmeona Yakobo anagoma kuendelea kuajiriwa? Hivi mmegundua kwamba ajira ni utumwa? Ndio maana sielewi mtu akiniambia mchungaji niombee nipate ajira, na mtazama anasema nikuombee upate utumwa. Unajua watu wametukuza ajira bila kuelewa ajira ni kitu gani. Ajira, hakuna kitu cha utumwa kama ajira. Mahali nilipofundisha hii mtu akaniambia, sasa mbona wewe ni mchungaji? Mimi sijaajiriwa kwenye uchungaji. Mimi uchungaji ni wito, sio ajira. Haleluya. Sio ajira, huu ni wito. Kama ingekuwa ni uchaguzi wangu mimi mwenyewe, mimi kama mimi, nisingekuwa mchungaji, ila nimeitwa. Na mimi ningepiga madili yangu kibao yenye hela. Nisikilizeni ndugu zangu, mtakao nielewa ndio mtakaoondoka katika utumwa. Usitukuze ajira. Ajira ni utumwa. Hiyo andika kwa herufi kubwa na nitakupa sababu. Ajira ni utumwa. Unaamka asubuhi na mapema, unawahi masaa ya kazi, uongo kweli? Unakaa ofisini kwa masaa ambayo sio unayotaka wewe, bali anayotaka bosi wako, na utatoka masaa anayotaka, na utalipwa mshahara siku anayotaka bosi. Na mshahara unaolipwa, nenda ukauchunguze vizuri, hautoshi. Ni mshahara ambao unatosha kukuzungusha kuanzia siku ulipopata hadi siku ya kupokea. Tena wanaofika siku ya kupokea ni wachache. Asilimia kubwa kabla ya kupokea mshahara ilishaisha na amekopa. Kwa hiyo akipokea mshahara anaanza kulipa madeni. Unaishi maisha ya kitumwa siku 30, miezi 12 hadi utakapostaafu. Na nikwambie maana ya kustaafu ni nini ili uelewe. Poleni wastaafu, na fungua akili ambao hawajastaafu ili wajiandae. Kustaafu maana yake bosi wako hana kazi na wewe tena. Retired. Tired. Tired. Yaani huyu katika uzalishaji simtaki tena. Nenda zako. Na unadanganywa na pensheni unayolipwa, unadhani kwamba ile pensheni inakufaa. Ngoja nikwambie, ile pensheni haikufai. Iangalie pensheni vizuri, siku ulipopewa pensheni, kwanza huandaliwi kisaikolojia kuitumia pensheni.
Wanakupa hivyo hivyo ilivyo. Ukiona milioni 200 akili yako inafikiri una hela nyingi. Na akili ikiona hela nyingi unaanza kutumia ovyo. Na kwa sababu ulizoea kupata mshahara, unaanza kutumia pensheni mpaka inaisha. Na pensheni ikiisha, kwa taarifa yako, kitakachofuata kinaitwa msongo wa mawazo. Na msongo wa mawazo ukija, kuna homoni inaitwa cortisol, inaendelea kumiminika kila wakati. Na cortisol ikimiminika, pressure inapanda. Na pressure ikipanda, inavyoendelea kupanda, inaendelea kupanda, kitakachofuata mwamba wenye imara. Habari yako ifanye nini? Kwish. Nisema wazee wangu mnisamee, naongea na vijana sasa hivi. Mjifunze kwa Yakobo. Yakobo amegoma akasema nimegundua ajira ni utumwa. Tena sikia maswali yake. Anamwambia we mzee, unataka mimi nikutumikie? Nitatunza lini mji wangu mimi? Ngoja nikwambie, ukiwa ni mtumwa katika ajira, usipoangalia hujengi. Namba 2, usipoangalia huna muda wa kutunza watoto, mji wako hutautunza, maana muda mwingi unamtumikia bosi. Na zaidi sana watoto wako utawaachia house girl awatunze, na anayewatunza ndiye ambaye anawarithisha tabia. Mshike mkono jirani yako, mwambie imeze hata kama ni chungu. Ni ukweli lakini mchungu eh? Kwa hiyo nikwambie vichwa ambavyo mimi navipenda. Yaani mimi kuna watu mpaka nikiongea nao na waadmire. Yaani naongea na mtu mpaka nasema hii brain nimeikubali, iko smart. Napenda brain ambayo inafikiria kujiajiri. Na rafiki yangu aliacha kazi, mke wake alimuona kama mjinga. Tulikaa tukaongea, yule mama haelewi, lakini yule jamaa ubongo wake niliukubali. Akaniambia, sikiliza, nilichoamua hiki nilicho nacho nitafanya kazi kwa bidii nizalishe cha kwangu. Mpaka hivi ninavyoongea na wewe, huyu jamaa anamiliki kiwanda. Na sio mchoyo. Sasa ngoja nikumegee kitu kikusaidie kidogo. Popote unapofanya kazi, ni mambo mawili unatakiwa kuyachunguza. Na hii tutajifunza tukigusa siri ya Daudi. Pale ulipo, jifunze kwa nini mwenzako amekuajiri. Umeajiriwa kwenye kiwanda, umeajiriwa mahali, jifunze tekniki za mwenzako. Ukijifunza, ukizijua, toka, nenda, anzisha cha kwako. Na hiki ninachokuambia kitakusaidia kwenye maisha, na siku ukifanikiwa, mimi hata sipo wakati huo, niko zangu Dodoma, niko kwingine huko. Kwa hiyo hata kuja kwako ninywe maziwa sitakuja. Hii inayokuambia ni faida yako wewe. Yakobo aligoma, akasema mimi siwezi kuajiriwa siku zote hizi. Na alivyoendelea kushikiliwa sana na ajira, Yakobo akaamua kuondoka. Akaondoka, ana mali nyingi, tajiri. Lakini akagundua kuna kitu bado hakijakaa sawa. Na hiki ndicho ninachohitimisha ili tuombe tuondoke. Unaweza ukawa tajiri, unaweza ukawa na mali, lakini kuna kitu kama hutakiweka vizuri ni sawa na zero. Akaondoka na utajiri wote na mali zake zote, lakini kwake katika wake zake wawili bado walikuwa wanaamini ushirikina. Ndio maana wamebeba miungu ya baba zao, wamechukua, wamebeba. Yakobo ana kitu cha pili hajaweka sawa. Hajaweka sawa yeye na ndugu yake, na hana imani kwamba Mungu amemsamehe. Na hiki ndicho kinawagharimu wengi. Unaenda kutubu mahali, unaungama dhambi zako, unarudia dhambi ambazo ulishatubu. Mungu alikusamehe ila huamini kama umesamehewa. Unajikuta unarudia tena kuungama dhambi ile ile. Yakobo kwa uoga aliokuwa nao Akaanza kupanga makundi, kundi hili liende, kundi hili liende, zawadi zitangulie. Esau akikutana na la kwanza, akiona mali nyingi, hasira zitapungua. Akiamua kuua, tutajua, tutajihami tu, maana mpaka anifikie huko. Lakini usiku familia iko pembeni. Yakobo akasema siwezi kulala, lazima niende kuomba, lazima niende kuomba. Akajitenga mbali na familia yake, anaomba usiku kucha. Mungu nisamehe, najua mimi ni mwongo, najitambua kabisa, ninaelewa, najaribu kusema ukweli nashindikana, hiyo dhambi iko ndani yangu, najaribu kuacha, narudi pale pale, usiponisaidia na kwenda wapi? Ghafla akashangaa mtu anakuja, akili yake akasema huyu ni Esau, amekuja kuniua leo, atajua hata na mimi nina nguvu, siwezi kumwachia. Akakamata, akashangaa kila akijaribu kumweka namna hii, yule mtu anamzidi. Sasa hachomoki, maana wewe nikimwachia akapiga hatua, atashika panga au mshale atanirushia, na mbana hapa hapa, bana bu, hasogei, bu, hasogei, bu, hasogei. Saa fulani akasikia ndani ya moyo wake, huyu niliyemshika sio wa kawaida, kumbe sio Esau, kumbe ni mjumbe wa mbinguni. Akashtuka, akamwambia, wewe haise, nilikuwa sijui kama ni wewe. Sasa nilikuwa nakutafuta miaka mingi, na hata hapa nilipo nilikuwa nahangaika kutafuta majibu, na wewe ndiwe mwenye majibu yangu, ni wewe. Hasa nikupe habari, sikuachi mpaka unibariki. Swali, Yakobo, unabarikiwaje wakati baraka unazo tele? Anakwambia na katatizo kako ndani, nataka kaishe, na wewe ndiye wa kukaondoa. Sikuachi, sikuachi, sikuachi. Akamwambia hamna shida, niachie kumepambazuka, niache kumepambazuka, nataka niondoke, sitaki watu wanione, niache. Ngoja nikwambie, Mungu yuko makini na masaa. Haleluya, yuko makini. Yakobo, niache sasa. Nimekwambia hivi, niko serious, sikuachi. Miaka yote nimekutafuta, miaka yote na maswali mengi juu ya maisha yangu, sina majibu yake. Leo tumekutana, sikuachi. Basi, basi, jina lako ni nani wewe? Jina langu ni Yakobo. Maana ya Yakobo ni mwongo. Ndiyo maana ya Yakobo. Na muulize Esau, atakwambia. Esau alipodanganywa ile awamu ya uzaliwa wa kwanza ya mzee, alipotoa baraka ile, aliongea maneno haya akasema, huyu ameitwa Yakobo kwa haki, maana amenidanganya mara ya ngapi hii? Ya pili. Na Yakobo akaulizwa na Mungu, wewe ni nani? Asema mimi ni mwongo. Kaambiwa basi, kuanzia leo nimekufutia uongo na nakubadilisha kuanzia ndani, jina lako utaitwa Israeli. Jamaa ameshatamkiwa lakini haachii. Kuna ving'ang'anizi, na yule jamaa ni ng'ang'anizi, maana miaka 14 alitafuta mke tu. Kwa hiyo hapa napo haelewi. Mwisho akanyosha tu mkono wake taratibu, yule malaika akanyosha, akafika hapa kwenye uvungu hapa, jamaa maumivu, akamwachia, aliyomwachia huyo aka. Sasa akaanza kutembea, anatembea, anarudi. Mzee vipi, mbona uliondoka huko sawa sasa hivi? Sema nimeitwa Israeli, msiniite tena Yakobo. Haleluya, haleluya. Ngoja nikwambie, Yesu akigusa maisha yako mpaka mwendo wako utabadilika. Yesu akigusa maisha yako mpaka maneno yako yatabadilika. Yesu akigusa maisha yako mpaka mavazi yako yatabadilika. Yesu akigusa maisha yako watu watajua umekutana na Yesu. Leo mwambie Yesu, nibadilishe jina langu. Naomba tusimame. Sijui wewe unaitwa jina gani? Mimi sijui.
Ila baraka zote za Yakobo alizokuwa nazo alihitimisha kwa kupata baraka za rohoni, ushindi wa dhambi. Haleluya. Ndio maana kuna watu wanazaliwa mara ya pili kwa maji na kwa Roho. Wanapata majina mapya, wanazaliwa mara ya pili, na jina jipya wanalopata ni kiumbe kipya. Inawezekana na wewe unahitaji ubatizo. Siku ya Ijumaa kuna ubatizo, na wewe unatamani ubatizo. Inawezekana jina lako liliandikwa au inawezekana halikuandikwa, lakini unahitaji ubatizo. Njoo hapa mbele. Jina limeandikwa, halikuandikwa, njoo hapa mbele. Tuna maombi rasmi kwa ajili ya wote wanaohitaji kubatizwa. Wale wote ambao wanahitaji kubatizwa, njoni hapa mbele haraka, tuokoe muda. Fanya haraka, fanya haraka. Asante sana, Mungu akubariki. Mungu akubariki. Njoni, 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 njoni. Inawezekana hata hukuandikwa jina, njoo tu. Wewe njoo tu. Unasema mchungaji, na mimi nahitaji siku ya Ijumaa jina langu libadilishwe, niitwe kiumbe kipya ndani ya Kristo Yesu. Sogea.